Wakenya wakisherehekea sikukuu ya Krismasi, mamia ya wakazi wa Mang'u Gatundu Kaskazini waling'ang'ania chakula cha msaada kutoka kwa wahisani. Wakazi hao wanadai kuwa hali mbaya ya uchumi iliyosababishia na athari ya janga ya korona imewatumbukiza katika lindi la umaskini.
Tunasukumana hapa kwa uwanja hii sababu hatuna chakula kwa manyumba juu corona virus ilituwezesha kuwa kama maskini.
Katika kaunti ya Uasin Gishu, baadhi ya familia hazikuweza kusafiri, wengine wakiwa hawana uwezo wa kupata cha kutia mdomoni wakati wa sherehe hizi. Askofu mmoja wa kanisa la Blessed mjini Eldoret, Gideon Mudenyo, aliwaandalia wale ambao hawakuwa na uwezo wa kusafiri na hawana uwezo kama ishara ya upendo kwa wasiokuwa na uwezo wa kusherekea. Vilevile Wakfu Allan Chesang nao uliwakunjulia mkono baadhi wanaoishi katika hali ya uchochole katika kambi ya Jamanur, kaunti ya Trans Nzoia. Familia zaidi ya 60 hapa zinajistiri katika kijumba kilichojengwa na nailoni baada ya kukosa namna maishani.
So tukaona kabisa tukumbuke, tuweze kuwakumbuka the less fortunate families, the disabled na wale watu wote ambaye wameadharika katika hii corona na hawajiwezi kabisa, ili sisi wote tuweze kusherekea Krismasi huu ya 2020.
Zaidi ya wazee 400 walio zaidi ya umri wa miaka 85 kutoka kaunti ya Tharaka Nithi pia walifurahia zawadi kemkem kutoka kwa usimamizi wa chuo kikuu cha Tharaka Nithi.
Tuliambia council ya kwamba watu ambao wana miaka mingi kuliko 85, 85 and above, na wale wana ulemavu wanapatwa na shida nyingi sana siku hizi. Wakati wa Christmas wengine wanaenda mahali au hawapati kitu hata ya kula sometimes.
Na hatimaye wajane 100 kutoka kijiji cha Olepito Narok Kaskazini walisherehekea Krismasi ya mapema baada ya kupokea msaada wa vyakula kutoka kwa shirika la Amani Narok. Hii ni kufuatia changamoto walizokuwa wakipitia hasa wakati huu wa janga la corona. George Njoroge, K24, saa 1.